Watu walivyovaa, mlikuwa mnajua kama mtapata zawadi?
Sisi ni moja ya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, mifuko ya serikali. Mfuko wetu unashughulikia sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Kama mmoja wa wadau wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, tumefarijika sana leo kupata ushindi wa nafasi ya kwanza kwa mifuko ya uwezeshaji. Na hii kazi inatupa sisi, hii zawadi inatupa sisi hamasa ya kufanya zaidi kazi ya uwezeshaji. Kwa ujumla tumewafikia wajasiriamali 730,000, karibu asilimia 44 wakiwa ni wanawake, na tumeweza kuwezesha mikopo ya zaidi ya bilioni 400 tangu mfuko uanzishwe. Na tumefurahi leo kwamba jitihada zetu hizi zimetambuliwa kwa zawadi hii, na kama nilivyosema itatupa sisi hamasa zaidi kufanya zaidi. Na tunavyoshirikiana na baraza ni kwamba sisi tunasaidia sekta binafsi. Huu ni mfuko wa serikali unaosaidia wafanyabiashara binafsi, lakini katika sekta ambayo ina watu wengi sana, sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Na uwezeshaji uko katika sura mbili. Kwanza, kuandaa michanganuo ya biashara kwa ajili ya kusaidia kupata mikopo kwenye taasisi za fedha, na pili ni kutoa udhamini katika taasisi za fedha kwa hawa wajasiriamali kupata mikopo ambao wataiwekeza kwenye miradi yao. Changamoto kubwa kama umeshawahi kusikia ni kwamba ni wananchi wengi hawana hati, kwa hiyo hawana dhamana za kutosha. Kwa hiyo sisi tunaziba hiyo nafasi. Na vile vile tunataka kuona kwamba hawa tuliowafikia wanaweza kuongeza kwanza kipato chao, hali zao za maisha ziboreke kwa kuongeza kipato, na pili kuongeza ajira katika jamii yetu. Tunaangalia mnyororo mzima wa thamani wa sekta ya kilimo, kuanzia biashara ya uuzaji wa pembejeo, kulima kwenyewe, viwanda vinavyosindika mazao ya kilimo, value addition, tunaviwezesha kupata mitaji katika mabenki. Tunafanya kazi na mabenki 15 ya biashara hapa Tanzania, na tunaongeza mabenki zaidi yaweze kujiunga na mtandao wetu wa kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kila mradi inaweza kuwa ni, nikisema miradi 730,000, mradi mmoja inaweza kuwa ni mfugaji wa kuku au kiwanda kidogo au kiwanda kikubwa au mkulima wa zao fulani. Kila tunazita hizi ni miradi. Kwa hiyo miradi 730,000 iloweza kudhaminiwa kupata mikopo ya zaidi ya bilioni 400 tangu mfuko huu uanze mwaka 2000 mpaka sasa hivi.